Auzu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Dr. Mustapha. Mimi ni dokta ninayetibu kwa kutumia mitishamba pamoja na dua. Naam, ndugu zangu, leo nawaleteni elimu hii na waombeni wale waliokuwa walimu wenzangu na wale waliokuwa wanafunzi katika swala zima ratiba, na waombeni na wale waliokuwa wenye mahitaji elimu hii, ndugu zangu, na waombeni muifuatilie mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu ina faida kubwa mno kwenu nyinyi walimu pamoja na wanafunzi na wale ambao wenye shida mbalimbali. Mbele yenu leo hii kuna mti na munauona. Mti huu ndugu zangu, kwa utembeaji wangu Dr. Mustapha kwa hapa Afrika nimetembea nchi mbalimbali, lakini mti huu unapatikana sehemu mbili tu, kwa hapa Tanzania pamoja na sehemu mbalimbali za Afrika. Mti huu kwanza unapatikana visiwa vya Pemba, na visiwa vya Pemba si unapatikana kila sehemu. Mimi nimetembea Pemba kila kona na kila mahali, lakini mti huu nimeuona kisiwa Panza na katikati ya msitu. Mti huu ndipo nilipougumia ama kuuona, na mti huu ni nadra sana kuuona. Wewe mwanadamu ukiuona mti huu umeugumia na kuuona kama ni mganga, basi una karama moja kali sana. Na mti huu sehemu nyingine inayopatikana mti huu na ni mchache sana. Kuna sehemu wanapaita Kobelo. Ni boda ya Tanzania na Burundi. Mti huu nilipata tena kuuona. Mti huu unatafutwa na waganga wengi sana. Barani Afrika unatafutwa na waganga wengi sana. Leo nataka kuzungumzia maajabu yake mti huu. Una nini mti huu? Na una faida gani mti huu? Na una kazi gani mti huu? Naam, la hasha. Kabla hujaungana na mimi, naomba usubscribe YouTube channel yangu, kulike na kucomment ili uweze kupata vipindi vyangu mbalimbali vya tiba pamoja na dua. Kitu cha kwanza, mti huu unafahamika kwa jina la mshimbe ama mgingingi. Mti huu unafahamika kwa jina la mshimbe ama mgingingi. Nini maana ya gingingi? Nadhani wale waliokuwa wataalamu kwenye masuala ya uchawi wanafahamu tafsiri ya gingingi. Gingingi ni sawasawa na ngome ya wachawi, ni ngome ya wanga. Sasa leo nataka kuelezea faida ya mti huu. Mti huu kwanza, ndugu zangu, una maajabu mengi sana. Mti huu unapokuwa umeuona ukaufata saa 8 ya usiku, desturi yake huwa unaongea. Ukaufata saa 8 ya usiku ukawauliza maswali, huwa unakujibu kama binadamu. Huu ni mti lakini asili yake ni jini, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameumba maajabu mengi sana katika hii dunia. Mwenyezi Mungu ameumba maajabu mengi sana katika hii dunia na miujiza mingi sana, na ndio maana Mwenyezi Mungu akaumba miti 99 yote iwe dawa, na kuna mengine ni dawa, na kuna mengine ni mizimu, na kuna mengine ni majini katika miti. Sasa mti huu kama utaupata, kama wewe umeibiwa mali yako, yani kuna mtu kaingia nyumbani kwako kavunja, ama mtu kakuibia mali yako, nazungumzia mimi nimeibiwa furani, nimeibiwa, ukaja ukauchukua mti huu majani yake ukayatengeneza vile inavyohitajika ama kutakiwa, basi mali hiyo inarudi siku hiyo hiyo. Yule mwizi aliyoiba anarudi pale pale alipoiba na mali yako akiwa nayo mkononi. Maajabu ya kwanza ya huu mti. Maajabu ya pili ya huu mti, kama wewe una mke ama una mume, kama una mke, mke wako labda anachukuliwa na mwanaume mwingine, na wewe mwanamke wako ukamwelekeza, mke wangu bwana, napata fununu kwamba unatembea na furani, mke wako akakataa, basi usipate shida, wasiliana na Dr. Mustapha. Huu mti unaweza kumpa mwanamke periodi hapo hapo, na periodi hiyo haikati mpaka wewe mwenyewe uamue. Yaani kumkomoa mwanamke ukamtia periodi, akawa anaingia katika siku zake kila siku na maumivu makali mpaka akuombe samahani. Mti huu unafanya kazi hiyo. Pia mti huu kazi yake nyingine, unaweza kupoteza uume wa mwanaume kabisa, akawa hana kitu chochote katika uume wake. Kama wewe mwanamke wako anachukuliwa na mwanaume mwingine, basi usipate shida. Sisi ni wataalamu ambao hatutaki rongorongo, ama mimi ni mtaalamu ambaye sihitaji rongorongo. Umechukuliwa mke wako na mwanaume mwingine, Ukamfata mwanaume ukamwambia, bwana, unatembea na mke wangu, akakubishia, tunaweza tukampoteza uume wake hapo hapo. Ukipiga tu simu shekhe wangu, hata dakika 20 hazichukui. Mshimbe ama mgingingi unafanya kazi hiyo. Pia mshimbe ama mgingingi, kazi yake nyingine huwa unamfunga mtu ulimi. Kama wewe labda una kesi mahakamani, na kesi hiyo ishakukalia kohoni, yule ambaye amekushtaki unataka siku ya mahakama akifika pale asiongee kitu chochote, kila akiuliza swali ana kigugumizi. Huu mgingingi ama mshimbe unafanya kazi hiyo, yani dismiss case, yani kuua kesi ya aina yoyote kama umeshtakiwa mahakamani. Ya nini usumbuane na mtu shekhe? Ya nini usumbuane na mtu maalim? Wewe piga simu kwa Dr. Mustapha ama nitakupa maelekezo ya nini kufanya kama utaupata mti huu. Kesi unaiua ndani ya siku moja tu. Unafunga ulimi wa mtu na dismiss kesi. Pia huu mshimbe au mgingingi huwa unafunga deni. Kama kuna mtu anakudai, anakusumbua na wewe ushachoka kusumbuliwa, lakini usimdhulumu, bali tu tunalifunga deni lake kwamba mpaka utakapokuwa umepata wewe pesa yake ya kuweza kumrejeshea. Huu mgingingi ama mshimbe unafanya kazi hiyo. Na pia vile vile huu mshimbe ama mgingingi kazi yake nyingine adhimu, kama wale ambao wanaohitaji kutengeneza magnet field ama chuma ulete, zile chuma ulete, wale wazee wa kuvuta pesa. Huu wazee wangu huwa haubahatishi tena. Huu kama unatengenezwa na vizimba vyake vikiwa vimekamilika, huu una uwezo wa kuvuta milioni 30 kila siku ndani ya nyumba, mshimbe ama mgingingi. Pia vile vile huu mshimbe ama mgingingi, kwa wale wanadamu waliozaliwa katika viganja vyao vya mkono wana herufi ya M. Yaani kama wewe katika kiganja chako cha mkono umezaliwa una herufi ya M, nikakutengenezea mafuta ya mti huu, nikakupatia mafuta ya mti huu ukawa unapaka, wallahi wabillahi watallahi, Allah mwenyewe ndo anajua, wewe riziki haziwezi kukupita hata siku moja. Na pia hufungua mali na utajiri ndani ya mti huu. Pia mti huu wa mshimbe ama mgingingi, kazi yake nyingine sawa, ukiwa una tatizo la usahaurifu, yani unataka kumbukumbu, pia mti huu hufungua kumbukumbu za kila aina. Pia mti huu maajabu yake mengine, kama utaufata saa 8 ya usiku ukawa na msahafu, hii tunaizungumzia Qurani. Ehe, ukawa na Qurani umeishika katika mkono wako na ukaufata mti huu, basi mti huu huwa unakujibu kile unachokihitaji. Huwa una desturi ya kuongea kama anavyoongea mwanadamu. Halafu pia mti huu una tabia ya kuhama. Naweza leo nikaja nikauona hapa na kesho nikaja hapa nisiuone tena. Ndo jinsi ulivyo, unapotea kama wanavyopotea wachawi. Pia mti huu wa mshimbe ama wa mgingingi, hii ni CCTV kamera ya wachawi. Yaani wewe utajikuta mwanadamu umeenda kwa mganga, lakini wachawi washajua na washakuona. Je, wachawi wanajua vipi? Je, wachawi walikuona vipi? Umesafiri, umefunga safari wewe ya kutoka labda Tanzania umeenda kutibiwa Malawi, au umetoka Tanzania umeenda kutibiwa nchi mbalimbali, lakini wachawi wanajua na wanakutafuta na wanakumalizia huko huko. Hii ni CCTV kamera ya wachawi. Mimi naweza nikauita mti baba, mti mama katika miti. Katika elimu ya miti Dr. Mustapha ni bingwa, na niliachana na elimu za miti mingi sana kipindi cha muda mrefu sana kuelezea elimu za miti. Niliachana nazo kabisa, bali leo kwa heshima ya mshimbe ama mgingingi, baada ya kuona, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kunionyesha mti huu, na leo nitauchukua mti huu kwa heshima na taazima kwa kazi zangu za kilingeni. Mti huu ndugu zangu, kama wale wanaohitaji tena chuma urete za magnet field, huu unavutaga milioni 30 mpaka 40. Inategemea na jinsi vizimba vilivyotengenezwa kwa ufasaha. Mti huu ndugu zangu, kwa hapa Tanzania hakuna, sidhani kama kuna mganga ambaye kashawahi kuuona mti huu ama kuujua. Sidanganyi, hakuna mganga ambaye kashawahi kuuona mti huu ama kuugumia mti huu. Huu unaitwa mshimbe, ama kwa tafsiri nyingine unaitwa mgingingi. Ndugu zangu, miti iko mingi sana, lakini miti mingine inakaliwa na majini wakubwa, na miti mingine inakaliwa na mizimu mikali, na miti mingine ina maajabu makali. Mti huu unaofananisha na mti mmoja huwa unaitwa msekenyu.
Mti huo unapatikana sana bara. Mti huo pia una tabia za kupotea, kuyeyuka, na mti huo ushaua waganga wengi sana, lakini hauingii ndani ya mshimbe ama mging'ingi. Kwa yoyote mwenye kuhitaji shida ya design yoyote, wasiliana na Dr. Mustapha kwa alama ya jumlisha 255 763 93 92 91. Usisahau kusubscribe YouTube chaneli yangu, kulike na kukomenti ili uweze kupata vipindi mbalimbali vya tiba pamoja na dua. Mimi kabla sijaondoka, naomba niusomee Alam Nashraha moja kwa sababu ya kuchukua. Auzu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alam nashraha laka sadrak wa wadana anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafana laka zikrak fa inna ma'al yusri yusra, inna ma'al yusri yusra, fa idha faragta fansab wa ila rabbika farhab. Allahu akbar. Kwa yoyote yule ambaye amedhulumiwa mali yake, anataka kufunga kesi, amechukuliwa mume wake, amechukuliwa mke wake, usilalamike. Huu ndo mtoa hukumu na mtoa adhabu. Bismillah.